Simu. Yes.
Pia utaweza kushinda Ruto na Raila?
Hiyo swali unaniuliza, eh? We level yangu, we ni Mkenya na hujui level yangu, mimi ndio napanga serikali. Hata saa hizi huwezi guza national government nikiwa hapo, mimi ndio na control chini ya maji. Yes. Handshake mimi ndio nilete. For this headquarters hapa chini nilipigia Raila Amolo Odinga akiwa Tanzania. Nikaongea naye 30 minutes. Mko na simu yake, kwa nini mkamuulize? Nikamwambia fanya kazi na Uhuru Muigai Kenyatta. Akakubali akiwa Tanzania. Nikamwambia toka kwa Magufuli, rudi nyumbani mara moja. Na akanisikia, akarudi nyumbani. Tarehe 3, tarehe 4, 5, 6, 7 wakakutana na His Excellency under my arrangement ya command. Tarehe 7 walikutana, wasema kama ni urongo, pigia Uhuru, pigia Raila. I'm the chief architect. Na wengine wadogo wadogo sitaki kuwataja, wala wa message yetu tulikuwa tunatuma tuma. Hiyo I'm the architect of handshake. Na mimi ndio kiongozi wa handshake. Pana mtu mwingine. Ruto ulikuwa wapi? Kina nani ulikuwa wapi? Head of cabinet mlikuwa wapi? Defense mlikuwa wapi? AG mlikuwa wapi? Mlikuwa mnashindwa kupigia Raila simu Tanzania na simu yake mko naye. Kwa sababu hapo ndio aliniambia watu kwa nini Mimi nikachukua jukumu nikaongea na His Excellency Raila Amolo Odinga, former Prime Minister. Akalia machozi hivi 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 akiwa State House ya Tanzania. Nikamwambia ondoka, rudi kwa ndugu yako Uhuru, mfanye kazi. Nyinyi wawili mpange kazi. Ni kijana yako. Is your young brother, mfanye kazi. Nchi hatuwezi kubali vita. Nchi yetu iwe kama Somalia. Akaniambia ni kweli kabisa, nimesikia hiyo sauti. Na hakuna kama kuna mtu handshake akuja aseme hapa. Yoyote hata kama ni Uhuru mwenyewe. Kama sikumpelekea mzee na mkono. Hivi shika. Shika Raila Amolo Odinga mkono. Na hapo handshake inakuwa na nchi inakuwa mzuri. Wamekaa pamoja wakiwa kama mabrothers. Wakaona hapana, hatutaki kupigana tena next election 2022. Tuweke BBI. BBI si ya Uhuru, BBI si ya Raila, BBI ni ya Mkenya wote kutoka Western, Mombasa, Central, Rift Valley, Nyanza. Sisi wote tukule chakula pale juu. Uhuru ndivyo anataka chakula pale, watu waingie pale kwa BBI, chakula idistributiwe pale juu. Kwa hiyo viti hazina shida. Hichi pesa itaingia, pesa itaingia kwa hii nchi baada nchi imekuwa utulivu. Hatutaki kujua kama wanataka kusema hii ndio UK ya Africa, watasema Switzerland of Africa, wache iwe, but tunataka amani. Ile ndio President Uhuru Muigai anataka kutuachia wakiwa na Amolo. Itakuwa ni history wakati tutapigia BBI tuseme yes. Na mimi nasema yes kwa BBI. Punguza mzigo kwera kabisa. Hawa wengine kieleweka, kimbia. Ule anapinga BBI anakuwa anapinga utulivu wa nchi na amani ya nchi. Kasia na jini pesa mnataka kuja kuiba hapa shenzi. Tumefuka mashimo zote. Uhuru Muigai amefuka mashimo yote, hakuna kuiba. Shenzi afadhali mumchukie. Alisema amekuwa na maadui wengi sana kutoka wakati wa handshake na ni kweli. Watu wanampiga sana Uhuru Muigai Kenyatta na Central Province. Wanapiga sana kwa sababu ya handshake. Na hii handshake ndio inafanya tuwe saa hizi na amani katika hii nchi. Wakiwa na Rais Amolo Odinga, former Prime Minister. Wameshikanisha nchi hiyo ni number 1. Number 2 ni BBI. Sisi wote wa Kenya wote tufuate BBI. Nchi tulie. Mambo ya vita tuache, tuendelee na kazi zetu kwa mbele. Hiyo umesikia hiyo mambo ya BBI? Mimi na support BBI 105%.
Endorsement. Uliendorsiwa?
Bibi endorsement ameliniendorse kitambo sana. Wakati mnakumbuka His Excellency alisema wakati fulani atakuja kuwa surprise siku moja. Atakuja kuwa surprise siku moja. Ndio surprise hii sasa ndio tunaanza nayo. Hii apige aseme ni urongo. Simuulize, mwende huko State House muulize. Kobi amesema namba gani? Akisema ni urongo, mkuje sasa mseme ni urongo. Yeye ameniendorse kuwa in charge of this Republic of Kenya all 2022 na hakuna mtu atanishinda. Yes, na mimi ndio in charge wa Operations Command kuanzia dakika hii tukiendelea mbele tukiwa chini ya mgongo ya Uhuru Muigai Kenyatta. Hawa wengine sisi hapana jua hawa. Sisi tunajua Uhuru Muigai Kenyatta. Kuna mwingine tunajua. Hawa wengine ni yote Kasia tokeni hapa mbele ya barabara tujenge nchi. Yes.
Kwa hivyo punguza mizigo unasema ilikuwa.
Huwezi kulipa MP 300,000, atafanya kazi namna gani? Punguza huku, hata ajue anapunguza nini bwana. Ule angekuja tumkalie chini na ma constitutional lawyer na watu wana ma brain, ma wise people kama kina Kobia, kama kina Solomon. Tuseme hii ni baya, hii ni baya, ni baya. Alikuja na njia nzuri. Akakuja akaharibu, akaweka ile vitu vingi, kachumbari, bizari nini, akaharibu ikakuwa baya. Kwa hivyo hiyo punguza mzigo, kwendeni mkatengeneze huko punguza mzigo wenu. Yes, hiyo nimekataa. Yes.
Ukikuwa president 2022, Raila, Ruto utawapea kazi gani?
Kila mtu unampatia kazi na merit. Unakuja nini? Wewe umefanya kazi gani hapa nini? Mimi nimeunganisha, nimeleta repeal ya constitution ya multipartyism. Oh nini, nimeingia jela, nimefanya nini, umepigania haya. CV yako ndio inakupatia kazi kwangu. Siwezi kukuacha. Siwezi kukuacha. Kama ulikuwa leader, ubaya ule alikuwa mwizi, siwezi kupatia kazi. But ukiwa straight lazima kazi nikupatie. Na tutachanganya na vijana. Uhuru hapa na vijana hajawapatia kazi. Na hiyo lazima apatie vijana kazi. Big positions in this Republic of Kenya. Wamesoma vichwa zimeharibika sababu ya kukosa kazi. Wazee tu, wazee. Tokeni kwa makazi bwana, mwende mkakae kwa baraji. Mmetafuta pesa, mmefanya nini nini nini. Endeni mkakae kwa baraji zenu huko vijana wafanye kazi. Yes, lazima tu trust vijana. Pana trust kwa wazee peke yao. Miaka ikifika ba 65 70 bado unaangalia kwa viti. Si ukae kwa ranch huko unaangalia mbuzi, ngamia zikikamuliwa, mafuta ikitengenezwa huko, maziwa ikipakiwa, ikiwa unacheza gofu huko unakimbia kimbia kidogo. Wewe ni kuangana tu na vijana. Na vijana ni madiji tu uwe sana nao. Kwa hivyo Uhuru Muigai Kenyatta patia vijana kazi. Hiyo ndio wanalalamika hakuna kazi kwa vijana bwana. Hii kazi kwa vijana ni urongo. But patia watu. Na watu wanazunguka president huku nyuma. Mdomo tu chu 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 chu. Oh president iko hivi, iko hivi. Hao wote ni watapeli. Hao wote wana watapeli. Hiyo State House hiyo. Mdomo tu chu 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 chu. Na Uhuru anajenga nchi. Wewe na wewe ni mdomo. Na wakati hata 2013 2017 hatukuwaona ndo mkipiga campaign, mlikuwa mnakaa huko mnaangalia ma TV nyumbani. Mkiangalia tu position. Hey, CS ndio unatokezea. Oh, ndio unatokezea. Na huku fanya hata pengine hukupigia Uhuru kura, ulipiga upande mwingine ya NAK. Wote cabinet secretary 90% hakuna mtu alipigia Uhuru kura, wote walipiga upande ile nyingine ya NAK. Wakapata position kwa sababu ya PSC walipeleka majina zao huko upande wa short list. Na Uhuru hakuangalia akasema wale walinipigia kura na wale walinipigia kura wote nitawapatia kazi. 90% of the cabinet secretaries in the Republic of Kenya walipigia upande mwingine NAK. Mimi najua siri hiyo, siri yote mimi najua. Lakini tunawaacha tu wafanye kazi kwa sababu president hawapatia. Lakini watu wale wakaa kwa fence. Vita inapigana huko wanakaa. Nyama nini kila kitu tumechinja tumeweka hapo jiko imewakishwa ndio unawaona tena kwa meza. Ndio hiyo State House. Wale walikuwa kwa fence. Wale watu walikuwa na President wa Republic of Kenya, Mashinani Ground Forces Operation. Ndio unaonaga wakizunguka town huku wakiomba pesa. Watu wa Uhuru wale walipigana 2013 2017 wanawajua wote kwa majina, niko na list ya 1000. Kina mama, vijana walikuwa die hard wa Uhuru, damu ndio wanazunguka hapa town. Ukiwa bara about Hilton wanakaa, hakuna mahali ya kwenda. Wale wote walikuwa wanasema Uhuru Muigai Kenyatta hata kuwa President of Republic of Kenya 2013. Na mikutano yote ilikuwa inapangiwa Karen na Wakikuyu tu. Huku wapi Thika huko wanasema ati president hawezi kuwa president. Na ni Wakikuyu matajiri. Lakini watu wa ground wakasema hiyo hatutaki kujua. Tutaingiza Uhuru Muigai Kenyatta kuwa President of Republic. Na wakati tulianza huko Blue Post, tunakumbuka vizuri sana. First rally ya Uhuru Muigai Kenyatta tulifanya huko Gatanga kwa Peter Kennedy. Tukaingia huko rally, ile jukwaa ikaanguka. Hata Uhuru alikuwa hapa akianguka. First time nakumbuka vizuri sana. Wale watu walikuwa kwa hiyo mkutano wa Gatanga, hawa ndio watu wa ukweli wa President Uhuru Muigai Kenyatta. Kina Kabogo, kina Sonko, kina baba yao ule wa Masinebari huko. Kulikuwa na squadron wale walisindikisha Uhuru katika mkutano wa kwanza Gatanga. Hawa ndio watu wa Uhuru damu. Walikuwa kama watu 1000. What hapo? Blue Post, Gatanga Stadium. Kutoka hapo ndio moto ikashika. Ndio ikatoka ikashika moto ya Ruiru. Ruiru, Ruto formation. Uhuru Ruto. Kutoka hapo the following day ikaenda Meru, Kinoru Stadium. Kutoka Kinoru Stadium Nakuru rally. Hiyo ndio moto wa 2013 na watu wanasahau sana. Mimi siwezi kusahau watu wangu. Uhuru, kumbuka watu wako bwana, wala ulipigana nao ground. Hawa watu wanakuambia je, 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 je. Chagua watu wako unawajua kwa majina gani, nang'ania, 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 apewe kazi.
Na wako town wanazunguka huko, hakuna kazi, kuombaomba pesa. Saa yote sasa tunafunga vioo. Tunafunga vioo kwa sababu wote watu wanalia sana. Ni watu wako wa Jubilee. Wanalia, wanalia. Funguka, saidia watu wako huko kwa ground.
Tumalize ya mwisho. Ukikuwa president, corruption utapigana nayo namna gani?
Dawa yangu ya corruption, hata sura yangu unajua vile mimi order zangu. Mtu ukiwa corrupt kwa serikali yangu ya Republic of Kenya 2022 utakaa jela. Hatutakuua kama China. Hapana, tunakupenda wewe ndugu yetu. Ni tamaa tu umekuwa naye ile ya kishaitani, unataka kutajirika haraka. Ukatumia njia mbaya, unachukuliwa, unawekwa jela. Hiyo ndio order zangu ya corrupt leaders. Na hakuna mambo ya bond. Parliament tutapitisha. Ukiwa uko na corrupt deal, unakaa rubanda mpaka unamalizia kesi yako huko. Ukishinda shauri yako utoke. Ukishindwa utakaa kule ndani. Ukishindwa hivyo, hiyo ndio sinema. Hakuna jingine kudila. Sababu utapeleka wapi? Hauwezi kuwapiga marisasi kama China. Waafrika wapiganage marisasi. Human right watu wanateta na kizi na nini? Unaona? Ndio unaona hata huko wale wako Kamiti wamehukumiwa makondemu. President hawezi saidi sababu yeye ana ubutu ndani yake, ana wana convert to life sentence deed. Piga mtu marisasi hivi. Lakini jela iko. Jela wewe unakaa watu wako wanakuja kukuona kwa jela. Wewe namna gani?
Utakuwa na viongozi?
Eh?
Utakuwa na viongozi kwa jela?
Kutakuwa nao, watajaa, watajaa, watakuwa wengi. Wote wengi, sitaki kusema waanze kuogopa, waanze kutoroka toroka. Wacha wakae tu. Tutakutana nao 2022. Ule mtu umekula pesa ya raia. Yeah. Kama hata usinichague, nitachaguliwa na wananchi. Na nyinyi nitawasukuma huko. Na sita, kuna watu wa kuangalia, siku na kukiwa na makosa. Manyani itafunguliwa. Vizuri, itakuwa mzuri sana. Yao watakaa huko. Kodiaga, Shimo la Tewa, Naivasha, Kamiti, mnasambazwa hivyo na mnazungushwa. Unajua jana watu wanazungushwa hivi kama mashine ya githeri ile ya pepe. Eh? Eh? Jela from Shimo la Tewa wapi? Hivyo ndio watu wanahangaishagwa. Na mzungu alijenga jela akajua hii ndio kiboko ya mwanadamu. Mimi corruption hiyo tu. Hata kama ni mtoto wangu umekuwa corrupt, umepewa kazi, wewe ni jela. Oh, bibi yangu baada ameenda ameingizwa kipindi, oh, baada ya president, haya naye ameshikwa na shauri yake. Yeye akangana na corruption yake huko. Bibi siwezi kupendelea. Nitahakikisha nimenyorosha na mtakuwa mkikumbuka juu hiyo. Tachapa corruption 6 months inakaa watu wanakuwa line moja. Firimbi ikipigwa one line namna hii. Ukisikia pesa ya serikali inataka kuona, kila mtu anakaa kando. Inakuwa kama wakati wa special branch, wakati wa Moi. Hakuna kitu ungeongea mambo ya Moi hata kwa club. Ukiongea mambo ya Moi, unasikia umewekwa tanawaita, ule anakuuzia chai, anakuweka pingu, anakuitania, unabebwa. Kwa hivyo corruption hiyo ni kitu kidogo itamaliza very fast.
Okay. Pengine kama msimamizi wa National Employment.
Hiyo Wambui, hiyo kiti amepewa inamfaa. Yeye ni kiongozi wa hii nchi ya Republic of Kenya na amekuwa member of parliament na ako na wafuasi wake na yeye ni wa Jubilee and she's the friend to the government of Republic of Kenya. Huwezi kutupa mtu wako na yeye ako na nguvu. Kwa hivyo ataweza, yeye ndiye anajua huko baba ambao wamekosa kazi, wa vijana, wasichana wale wamemaliza, na anasomesha watoto university mpaka high school. Anapeana, ako na foundation yake. Sasa kama huyo ni baba, acha apewe hiyo kitu na msupport 105%. Akae kwa hiyo kiti. Yes, huyo mama yuko sawa kabisa. Anasaidia watoto, analipia wengine university, wengine anawalipia high school, ako na foundation zingine za kusaidia walemavu, ananunua ma wheelchair. Huyo ni kiongozi. Si kiongozi wa kuongea tu huyu si mzuri, si mzuri na wewe hakuna kitu unatoaga. Wewe hakuna project yako tumeona umefanya. Ya baba iko. Ukienda huko anakuonesha shule nimejenga. Ukienda huko ni maternity ndio hii. Ukienda huko amefanya huko maodhaya huko alikuwa. Amefanya project nyingi sana huyo baba. Hawezi wekwa nje. Hiyo kiti inamfaa. Mary Wambui.
Tuliona Sakaja akisema ataenda kotini pengine atakapo.
Hiyo wacha ni kitu tu anatafuta ya kusema. Wacha hiyo maneno hii ya kusema. Watu watamchekelea bure. Nani akusikia? Buba amefanya kazi. Sasa ukiulizwa umefanya nini, utaanza kusema umefanya nini? Umefanya nini? Mama huyu yuko mbele. Na si tunaangalia mtu na kazi yake ndiyo amefanya. Si mdomo kwa TV. Tunaonekana kwa TV ndio unaleta mdomo mingi. Hiyo huwezi kutambulika. Project inafanya watu watambulike. Kama vile Kibaki alikuwa anafanya kazi. Mnapiga mdomo kwa ground mnaona ma bypass zinafunguka inafanya. Hiyo ndio kazi inatakiwa ifanywe namna hiyo.
Na vile Uhuru Muigai sasa amefanya kuanzisha hiyo SGR isonge na mbele huko, na pesa wapatiwe, na pesa wakipatiwa tunaangalia imefanya kazi gani kwa ground. Nchi nyingi zimeendelea, nchi nyingi zimeendelea, ziko na maloni. Nchi nyingi hata zimeendelea, lakini pesa watu wanataka kuona imefanya kazi gani, si kuchukua loan na kuweka mfuko ya watu wachache. Ni kuchukua loan mnafanya kazi. Kama mkichukua loan mkiiba, sasa tutachukua sheria mkononi yetu, tunakuwa tukiwatoa kwa nyumba zenu. Karen wapi huko mnajifika Muthaiga, tunakuja kama watu 20,000 tunakutoa kwa nyumba, tunakuchapa viboko sana. Lakini pesa ikuje tumalize miradi ya president. Ndio hiyo miradi ingine president atakuwa anamaliza, na mimi nianza kuichukulia hapo 2022. Bali atakuwa amewachia kazi, na mimi nachukua miradi hiyo namaliza na naongeza times 10. Sababu najua kutengeneza, napiganisha kama mashine, kama yes, mara 10 ya Uhuru Muigai Kenyatta. Ile project yote atakuwa amebakisha, hiyo nitamaliza kwanza yote, alafu niongeze project zingine kama mara 10 ya vile amefanya, kwa sababu hiyo ni siri yangu.